Of course mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Miongoni mwa michezo michache ambayo Ligi Kuu Tanzania Bara tumepata bahati ya kushuhudia ni mechi ya Singida Black Star pamoja na Yanga Sports Club. Singida ni sehemu pekee ambao wachezaji na klabu ya Singida wameleta wachezaji bora zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wametupa testi ambayo kwa tunahitaji kama bingwa mtetezi wa mashindano. Of course mechi kubwa ni muhimu kwa sababu kila mechi kwetu sisi ni fainali. Tunahitaji kushinda kila mechi ili tuweze kuwa bingwa. Tushamaliza mechi ya Singida Black Star, tunaenda mechi ya Mashujaa. Baada ya mechi ya Mashujaa tutaenda mechi na pamoja na Pamba. Tunahitaji kila mechi kushinda ili mwisho wa msimu tuje kuhukumiwa ni nani bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini sasa hivi tushashinda, hiyo ndio jambo la msingi kuliko yote. Lakini jambo kubwa unamuona mzawa katika nchi hii ambao kuna kipindi fulani tulisema ndo steka ambaye ni tishio kwa sasa.
Mzize, hebu mtaje jina lake sasa.
Yes, Clement Mzize Didier Drogba. Ni mzawa ameweka katika top scorer magoli 10 Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika magoli 10 hana kipengee chochote cha goli hata cha penalty. Katika goli 10 amefunga katika mazingira magumu kuliko masteka wote. Kwa tukisema katika nchi hii wakina Ateba, wakina Mukwala wana kila sababu ya kujifunza kwa Mzize. Tuna hoja hizo za kisayansi. Kwa sababu Mzize ana goli la penalty. Mzize ana goli la offside. Wenzake wana magoli ya offside. Kwa maana yake kioo cha masteka wote Ligi Kuu Tanzania Bara ni Clement Mzize. Lakini vile vile umeona leo amefunga Prince Dube. Yes, mwana mfalme Smile Killer. Na hii sasa ndio ufanye utafiti wewe. Inawezekana watu wakawa wajui. Duniani kwa sasa kuna mchambuzi mmoja kuna mchambuzi Njoo. Yanga ipite kwa kidogo.
Kabisa hapa maseka.
Hapa chini kabisa eh.
Ndio kabisa. Chini kabisa kidogo.
Haya.
Okay, zungumzia Dube.
Sasa Prince Dube, inawezekana kuna watu wafanye utafiti na hii ni changamoto katika nchi kubwa sana. Prince Dube. Leo kafunga goli la 9 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Si ndio? Katika ligi ya NBC.
Yaani Mzize Dube wanafukuziana.
Yes, Dube amefunga bao 9. Lakini kuna mtu alileta hoja ya kitoto akasema Dube anakosa magoli sana kuliko masteka wowote, si ndio? Kwa sisi natakiwa tumjibu kwa hoja. Duniani masteka wote wanapimwa vitu viwili duniani. Cha kwanza wanapima goal contribution, yani umechangiaje magoli, yani unafunga na assist, wanakupima ubora wako. Lakini kigezo kikuu sasa hivi duniani wanachokipima kinaitwa goal conversion. Yani goal conversion maana yake ni nini? Umeona huu mpira, 98% duniani ya magoli yote yanapatikana katika 18 ya mpinzani duniani. Kama unabisha kaangalie, msimu huu Yanga amefunga bao 40. Bao 40 kabla mechi hii. Bao 40 zote zimefungwa katika 18. Simba amefunga mabao 38. 38 kama sijakosea. Ndani ya boksi. Kwa duniani sehemu hatari ni katika eneo la 18. Sasa goal conversion maana yake ni nini?
Hii ilitokana na nini hiyo? Nje ya 18 alafu huyo ndani ya box.
Sasa hiyo ni sayansi ya mpira. Ndani ya box ndio sehemu rahisi sana kufunga magoli kuliko nje ya box. Ndio duniani kokote iko. Kwa hiyo ukimuona striker yote anaingia ndani ya box, huyo ndio striker hatari kuliko striker ambaye anafunga nje ya box. Sasa hoja ikatokea. Hoja ikatokea. Wanasema Dube anakosa magoli. Na huyo mchambuzi kafika akasema akataja kuwa Dube amekosa nafasi 53. Ukibadilisha katika goal conversion, yani asilimia 53 nafasi yake ni nini? Kwa maana yake yeye alikuwa analenga nini? Analenga magoli golini. Si ndio? Kama alikuwa analenga magoli golini, maana yake ukibadilisha kwa tafsiri yake anatakiwa upate nini? Upate magoli mengi zaidi. Sasa duniani ikoje? Dube amefunga mpaka sasa hivi ni goli 15 katika mashindano yote. Ligi Kuu amefunga bao 9, Ngao ya Jamii amefunga bao 1, katika juma inakuwa bao ngapi? 10.
Na hiyo ishaje kutokeaga tangu aje Tanzania.
Aje Tanzania kafunga ule kabingwa bao 4, bao 10 na ngapi? 14. CRDB Federation amefunga bao 1, bao 15. Hapo tumeacha magoli aliyofunga kwenye Toyota Cup. Unanielewa? Ukifanya goal conversion, chukua goli 15, goli 15. Chukua zile nafasi alizokosa 53, zidisha mara 100. Unanielewa? Unapata goli nini? Hata goli conversion. Dube ana wastani asilimia 29. Sasa kama angalia Haaland. Kama angalia nani? Haaland. Haaland ligi kuu ya Uingereza Tunasema nafasi kubwa za magoli, amekosa nafasi 19. Nenda mkafanyia interview. Nafasi 19, kaangalia hiyo. 19 katika ligi kuu ya Uingereza. Ukichukua katika kombe la Ulaya amekosa nafasi zilizopungua 18. 10 chukua 19 ongeza 18 unapata ngapi? Chukua nafasi alizokosa katika Carling Cup. Chukua nafasi alizokosa katika mashindano mengine mpaka tunavyozungumza muda huu. Haaland amekosa nafasi 63.
Kama asilimia ngapi?
Asilimia yake kwa wastani wa kufunga kubadilisha katika conversion goal ana wastani asilimia 19. Yaani hapa nataka tu duniani tuambie.
Dube ana 25.
Sio 25, Dube ana asilimia 29.6. Yaani nataka uniambie Mo Salah na Haaland, si ndio? Yaani Mo Salah goal conversion ana ngapi na Dube ana ngapi? Kwa Dube ndio striker hatari duniani, mbele ya Mbappe, mbele ya Haaland, mbele ya Mo Salah. Sio mimi, kwa mujibu wa takwimu. Ndio maana tukasema tunahitaji nini? Tunahitaji mjadala. Ule Masanza, njoo, njoo, njoo chukua elimu.
Njoo, njoo, njoo. Njoo chukua elimu, njoo.
Njoo chukua elimu, njoo chukua elimu.
Mpisheni aje.
Njoo, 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 njoo. Njoo nafasi.
Njoo sema hivi.
Masanza, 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 sikia.
Mchezaji hatari mpaka atolewe mapepo.
Subiri basi, subiri basi. Masanza, hii ni msaada kwa kwenu na nyinyi wasemaji wa vilabu. Duniani katika timu yako inawezekana una kocha wa timu kwa ujumla. Alafu kuna kocha wa mastrika, alafu kuna kocha wa makipa. Yaani mtu anakaa darasani anamstadi kipa kumsoma mbinu na jinsi ya kudaka. Unaelewa? Kuna mtu kocha anakaa darasani, unamwona Fortune katoka Afrika Kusini kapeleka Uingereza Manchester United, analipwa hela nyingi kwa ajili ya kuonoa maforward. Anakaa darasani anafundishwa jinsi gani ya kufunga magoli na mbinu. Katika kitaalamu kuna kitu inaitwa goal conversion. Na hiyo mfuatilie. Goal conversion tafsiri yake ni nini? Wewe si umemuona yule Sowah? Tunamwangalia Sowah ameingia mara ngapi golini kwa mpinzani, mashuti yake na magoli aliyoyafunga, unazidisha mara 100 unapata goal conversion. Hiyo unafundishwa makocha sisi ambao kazi yetu kufundisha.
Bwana wewe acha porojo bwana wewe.
Sikiliza, sasa sikiliza basi.
Ah. Huyu anawapotezea muda.
Mbona ngoja kwanza Masanza.
Ah, huyu anawapotezea muda.
Masanza. No.
Eh?
Ngoja kwanza Masanza, utanilinda. Yaani wewe na utazungumza. Kwa maana tafsiri yangu ni nini? Tafsiri yangu ni moja, tafsiri yangu ni moja. Tafsiri boss wangu subiri Masanza.
Mimi nawahi bana, na haraka. Eh.
Utaenda tu. Lakini hiyo naweza nikakupa hata wewe ukafanya. Haaland katika big chances kubwa katika ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu ya Uingereza kakosa nafasi 19. Unanielewa? Ninapozungumza Mo Salah ambao ndo anaongoza kwa magoli kakosa nafasi 17. Hiyo hatuzungumzi zile nafasi ambazo zilizoingia ndani ya goli.
Hao wote hawajawahi kutolewa mapepo.
Unanielewa? Unanielewa sasa hiyo? Umeona sasa? Sasa huyu masikia. Sasa hoja
Sowah hahitaji maelezo mengi. Anapangwa kwenye mechi, anafunga. Simple.
kabisa.
Mchezaji wako huyo unayemuongelea sana hapa amehitaji mechi nyingi mpaka kwenda kwa wachungaji ndo ameanza kupata magoli.
Sasa Masanza.
Mchezaji mzuri hapewi muda.
Masanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Mchezaji mzuri anapewa mpira.
Subiri kwanza. Masanza, inawezekana afuatili mpira. Real Madrid amsajili Mbappe.
Mimi tena sifuatilii mpira.
Mbappe acheza mechi ngapi bila kufunga magoli? Kacheza mechi 4. Mechi? Mbappe ni mchezaji mdogo, mbaya. Alianza katika kombe la ufunguzi Super Cup, kafunga bao hizi. Baada ya ligi kuu kaenda mechi 3 mpaka 4 kufunga magoli. Mbaya. Ni mbaya. Sasa tunataka tuseme hivi, ligi kuu Tanzania bara kuna vilabu 16. Kuna vilabu katika vilabu 16 ukichukua wachezaji 30 ni sawa sawa na wachezaji 480. Mchezaji mwenye thamani kubwa ni Prince Dube. Ana goli 9, ana assist 7. Yaani ukisema mchezaji mwenye thamani anabeba NBC ni Prince Dube. Kwa sababu mchango wa 16, tuambie mchezaji gani mwenye mchango wa bao 16 zaidi ya Dube?
Hamna.
Wote wale. Kwa Dube ana brand NBC. Hata leo Singida hapa mnapata faida ya kucheza na Dube kwa sababu Dube mchezaji mkubwa.
Bwana asanteni ndugu zangu.
Mbona sio na hoja? Sio ana magoli 4 saizi, si ndio?
Ana magoli matatu.
Matatu eh?
Shukrani. Sasa si elimu. Sasa tuendelee sasa. Hapa tupige dozi. Unasema hiki kijana wangu ushakuja sasa.
Wanasema mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri.
Sasa hiyo umezungumza kitu kimoja. Na mimi nileka listi. Inawezekana mdogo wangu Ismail umechelewa. Tulikuwa tunacheza na chawa wa Simba Sports Club. Simba na machawa wao ligi kuu Tanzania bara. Chawa wa kwanza